Karibu mtazamaji. Biashara katika soko la nyama la Burma hapa Nairobi ziliathirika kufuatia wafanyabiashara kugoma kulalamikia kuongezwa kwa kodi. Wafanyabiashara hao ambao wanahusika na uchinjaji nyama waliandamana kutaka Gavana Sakaja kuondoa nyongeza ya malipo ya kuingiza nyama katika soko hilo. Wafanyabiashara walipokea ilani ya mabadiliko ya ada siku ya Jumatano. Kodi ya kuuza ng'ombe imepanda kutoka shilingi 150 hadi shilingi 300.
Kulingana na vile tulikuwa tunalipa kitambo, tulikuwa na agreement tulikuwa tunalipa 150 per cow, per carcass, that is ng'ombe ikiwa mzima, na so far kwa nao wametuongeza tunalipa 300 per carcass, na plus kwa hiyo carcass bado imegawanishwa, iko na matumbo inalipiwa kando, makajagio miguu iko kando, vichwa iko kando na ngozi pia. Ile tunasema si halali kwa mtu wa biashara, maanake anafinyika.
Ukinunua nyama before uuze umechoma kaa dhao mbili before hata kaa hiyo nyama vile tu imechinjwa tu hivyo, before ifike hadi Burma umechoma already. So kitambo ufikie hiyo do unapata pia Akisukumwa huko anasukuma pia wengine hivi, nyama inapanda juu, unapata hakuna kazi watu wanafanya.
Kweli.
Wengi wetu tujakuwa na nyama, nyama zijakuwa sokoni, customer wamekuja, bei ikakuwa tofauti, alafu wengi wao due to shortage of meat, wengi wajafungua hoteli zao, alafu kazi pia leo iko chini sana. Wengi wao mshahara leo itapunguziwa, alafu wenye wajaajiriwa hapo wengi wataenda na pesa kwa siku ya leo.